Mambo ni vipi? Karibu kwenye exclusive hii hapa nzuri kabisa, na leo bwana, nimekutana na mama yangu, mama marehemu Steven Kanumba. Nafahamu pia moja kati ya kina mama ambao pia tuna heshima naye kubwa sana kwenye kiwanda cha uigizaji ni pamoja na mama yetu, mama Steven Kanumba. Mimi naitwa Roger Mastori na hii ni Carrymastory, niko na Danson TK. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvifahamu kupitia mama yetu, mama marehemu Steven Kanumba. Mama, heshima yako mama.
Heshima yangu iko pale pale.
Uko vizuri mama?
Ndio tabu.
Oleho.
Nalio.
Unaendeleaje lakini?
Na namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nimefurahi sana kukuona leo kwa mara nyingine tena. Sio mtu ambaye huwa tunakutana mara kwa mara, ni ubize ambao uko nao pia wakati mwingine. Hivi sasa hivi sana sana tukiachana na mambo yako ambao uliingiaga kwenye kiwanda cha movie, kitu gani pia sasa hivi unakifanya ambacho kinakuwezesha kwamba mama maisha yaweze kuendelea mjini, au tu unakaa nyumbani?
Nakaa nyumbani, pata biashara ndogo ndogo nafanya. Maisha yanaenda.
Okay. Ni biashara gani?
Mkono unaenda kinywani. Nikwambie uje univamie.
Nikuvamie kwa kipi? Sipendi kwa maendeleo yako mamangu.
Ndogo ndogo tu unaweza kauza nyanya pale kwako. Sina kaa kwangu.
Yeah.
Nauza nyanya, vitunguu, nini.
Okay.
Na watoto wameshakuwa, watoto wajukuu wako kwa wazazi wao. Kwa hiyo mlo wa mimi mwenyewe alhamdulillah.
Okay. Unakaa peke yako pale nyumbani?
Na msichana wangu wa kazi, labda wajukuu wakifunga shule ndo hapo nachangamka, lakini hata wakifunga shule wanakaa kidogo, wanaenda kwa wazazi wao.
Okay. Sawa. Na hivi pale ni nyumba ya familia au ni nyumba ya ulijenga mwenyewe?
Ile ni nyumba yangu mwenyewe.
Okay. Nataka nikuulize, umehama Kimara?
Hapana, bado niko Kimara Temboni, pale ni kwangu.
Okay. Sawa. Vizuri sana. Mimi nimefurahi sana na nimekuona na bado uko na afya njema. Ni kitu cha kujivunia sisi watoto wako. Naweza nikasema mimi ni kijana wako kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunakutana na nini. Career yako ya uigizaji na imani pia kwa upande mwingine inaingiza kipato kwa asilimia kubwa. Labda pengine kwa watu ambao tunajua unajua sasa hivi waigizaji wamekuwa ni wengi Na ukizunguka hata mikoani kule kuna baadhi yao pia wakati mwingine huwa wanatamani kufanya kazi na Kanumba.
Sana.
Utaratibu ukoje kwanza? Labda kwa mtu ambaye pia anatamani na yeye movie yake iende mjini kwa kupitia jina la Mama Kanumba.
Kiukweli nasema ukweli, movie ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo tunakaa mezani tunaongea, aidha unanichezesha au unafanya nini? Mimi natoa support, lakini tukae mezani, ni biashara. Ndo maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina pingamizi.
Okay.
Mtu akinihitaji ananipigia simu au ananifuata ananiona, tunaongea, tunaelewana, twende kazi.
Okay. Wewe ni simu inapigwa direct, hamna au uko na manager?
Mimi niwe na manager, inapigwa direct ndugu yangu.
Tuna bageni maokoto tunayapataje hayo?
Piga moja kwa moja namba yangu ya simu mtapokea. Mimi iwe na jina isiwe na jina huwa napokea.
Okay.
Maanake wengine anakuambia mimi kama haikuandikwa jina sipo. Wewe wakati mwingine mtu ana nia nzuri na wewe. Na hilo neno huwa nawaambia hawa mastaa nini. Mtu anapigiwa simu pokea. Ingine aidha anataka kukusalimia au ana habari njema anataka kukuambia au kuna tahadhari anataka kukupa. Sasa usipopokea yote haya yatakupita.
Okay.
We pokea au uwe na mtu pembeni anayepokea simu zako.
Kuna wengine wanakuchezesha movie wanakulipa hela ndogo ambayo pia hujaistahili, ina kudisappoint labda kwa maana kwamba maana nimeigiza lakini naona kama hela niliyopewa iko tofauti, au ni makubaliano yenu yanaenda tu ndivyo sivyo?
Kwanza ukija kunichezesha tukae mezani, nikuulize sini ngapi, uhusika wangu nini, hapo ndo tunasema kiwango, tunakubaliana, tunasaini mkataba.
Okay. Unacheza unatoza kwa scene au unatoza kwa movie nzima?
Of course, kwa mfano kama makampuni wote wanakuhesabia sini. Kama sini moja 100,000, sini moja 200,000, ni kufatana meelewanaje.
Okay.
Kwangu mimi, lakini kwa wengine sijui.
Okay. Sawa, naomba uliweke hii sahihi. Sasa hivi umekuwa kwa mujibu wa watu, mimi nasikia sikia story kwamba Mama Kanumba ana mashabiki wengi sana nje ya Tanzania kuliko Tanzania. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa nini?
Maana hata leo sijui. Kwa mfano kama Kongo, Kanumba mpaka niliwauliza Kanumba alikuwa nani Kongo, maskini ya Mungu.
Kongo wanampenda sana Kanumba, na ndo wao hao wa Kongo, japo wanaishi nje ya Kongo, wako Canada, Marekani, ndo waliotunga kitabu cha The Great Fallen Tree ni Mkongo. Na mpaka sasa naendelea kufanya na Wakongo wengine kazi. Kwa mfano kama hivi karibuni nitakuwa nje ya nchi, lakini niko na Wakongo.
Kwa nini unahisi imekuwa hivyo tofauti na jinsi ambavyo unajua Kanumba umaarufu wake zaidi ulikuwa nyumbani Tanzania, lakini sasa hivi umekuwa unapata heshima kama ulivyosema mara kwanza kwamba mashabiki sana wako Kongo, na kwa nini asinge heshima ipo, lakini wewe unasema heshima zaidi na mashabiki wengi zaidi wako nje ya Tanzania.
Unakumbuka Kanumba aliwahi kusema kwamba nabii hakubaliki kwao, baada ya kuwa ameenda South Africa wakamzulia maneno ajui Kiingereza nini, lakini South Africa walimpokea kwa kishindo. Akamwambia ni kawaida, hata vitabu vya Mungu vimeandika nabii hakubaliki kwao. Kwa maana hiyo hapa ndio anakubalika, lakini nje anakubalika zaidi.
Okay. Wanapataje mawasiliano yako wa watu ambao wako nje ya nchi, kwa maana kwamba Kongo na nchi tofauti tofauti?
Sasa hivi dunia ni kiganja. Hivi tunavyoongea, hii interview ukiiposti kesho, mtu wa Marekani ananipigia simu. Kwa hiyo namba zangu za simu, mawasiliano yako wazi.
Okay. Na sana sana ukikupigia simu huwa wanakuambia nini watu wa nje?
Kwa mfano mi pole yangu waishi, mama pole pole, tulimpenda sana Kanumba, tulipenda maigizo yake, hivyo hivyo. Mwingine mpaka anaguswa, mama nimekutumia hela kidogo hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini yani mpaka leo Kanumba anaendelea kuwagusa watu.
Haikukumbushi matukio ya nyuma ya mwanao, mtu akiweza kukuambia pole sijui na nini, anakukumbusha machungu ya nyuma kwa namna moja ama nyingine?
Nakumbukaga sana, lakini nachoshukuru Mungu sasa hivi nimejikabidhi mbele za Mungu. Na ndio maana sitaki nikupe nafasi uniulize hili swali, lakini nimejikabidhi mbele za Mungu na ndio maana unaona niko vizuri na mwanangu Elizabeth.
Ah, okay. Unamaanisha kwamba umejikabidhi kwa Mungu kwa maana kwamba umeokoka.
Not actually kuokoka, kuokoka ni kugumu, asikudanganye mtu. Mimi ni binadamu na mapungufu mengi, na ndio maana tuna ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo kuokoka ni kugumu, aliyeokoka ni mmoja tu aliye juu mbinguni. Ila mimi nasema kwamba moyo wangu nimeuachia, nampenda Yesu. Maana ukiangalia tangu asubuhi mpaka jioni umetenda dhambi mara ngapi? Ile kwanza kumwazia mtu vibaya ni dhambi. Utasema umeokoka? Kwa hiyo unasema nampenda Yesu.
Okay.
Na ndio maana na sala ile ya kutubu. Lakini namshukuru Mungu niko free.
Okay. Na hauna makando makando na mtu yoyote.
Hiyo iliisha. Yaani iliisha kabisa kabisa, namshukuru Mungu wangu. Iliisha kabisa, nashukuru Mungu wangu na moyo wangu ni mweupe.
Sawa, umezungumzia kwamba hauna tatizo kabisa na mwanao Elizabeth Michael.
Sina, na nampenda sana, na yeye ananipenda kabisa.
Na mnawasiliana mara kwa mara. Okay.
Mungu mtenda miujiza. Kwa hiyo shetani ameshindwa, tuko vizuri.
Okay. Sawa. Nafuatiliaga sana pale ambapo pia inavyofikaga siku ya kumbukumbu ya kumwenzi marehemu Steven Kanumba. Naonaga sana vijana wako kwa maana kwamba Jennifer Kanumba, Othmani na I mean, Jennifer Kanumba na Patrick, yeah, Jennifer Kanumba na Patrick. Mara nyingi sana huwa wanaitumia hii siku special kwa maana kwamba kutembelea kwenye kaburi la kijana wako na nini. Huu utaratibu ni wao ndio waliuanzisha ama ni wewe uliwahitaji wao wanakuja mara kwa mara, au wakati inapofika siku hiyo wao wanakutafuta wewe?
Hapana, yani ni maamuzi yao kwamba Kanumba Day huwa wanakuja makaburini, ni uamuzi wao, na nawapenda na washukuru sana, wana kumbukumbu.
Okay. Na mara nyingi huwa mnawasiliana, au inapofika siku ya kumbukumbu tu ndio wanakukumbuka?
Yaani wale watoto wale wajukuu zangu kwanza, sina tatizo nao, maskini ya Mungu, sina kabisa.
Okay.
Wananipenda na wapenda.
Marehemu Steven Kanumba ametoa vijana watu wengi sana, na psycho ya watu ama mindset za watu wengi wanahisi kwamba pengine labda ni Jennifer Kanumba tu na Patrick. Vipi hawa wengine ambao pia labda mara nyingi Wametolewa na marehemu, wanaienzi vipi siku ya kijana wako?
Ukitenda wema usidai urudishiwe wema. Ndio maana wanasema wema una risiti. Sina tatizo nao, naongea nao, nacheka nao. Sasa wafanye nini cha zaidi? Hawa ni tukani, hawa nikipiga simu wanapokea, basi.
Sawa, mi nashukuru sana mama, na imani pia kuna Watanzania na ambao sio Watanzania walioko nje ya Tanzania wanatamani pia hata kukufikia wewe, wanatamani pia kuienzi hasa inapofika siku ya marehemu Steven Kanumba. Kuna utaratibu wowote ambao uwaga umeuweka kwamba bana, kama uko nje ya nchi unahitaji labda kunitafuta, utaratibu ni huu 1 2 3, ukiachana na yale ambayo pia unazungumza kwamba sasa hivi mambo yako kiganjani, lakini wengine hawana ile kwamba bana akili ya ziada, naweza nikampata mama Kanumba kwa staili hii na anatamani pia kufikia kwako. Hii inakuwaje? Anakupataje?
Sasa mimi natoa namba zangu za simu. Mimi hii mitandao yenu mingine mimi sijui, lakini namba yangu ya simu WhatsApp ananipata.
Okay. Kwa mashabiki zako, kuna movie yote ambayo sasa hivi uko unaigiza?
Kuna movie na itaanza kuonyeshwa Jumatatu inaitwa Picha Yangu.
Picha yangu. Hiyo ni ya kwako mwenyewe au
Hapana, sio ya kwangu mwenyewe. Uwezo huo sina na nguvu zinaenda zinaisha. Nainusa hivi naichungulia 70.
Hivi unafikisha 70 sasa hivi?
Naichungulia.
Una 69?
Bado muda mfupi tu.
Okay.
Kwa hiyo bado ile lukaluka nini, naitwa kwenye kazi, kwa mfano kama mwanangu Chuzi niko naye Tanga Lushoto kwenye hii tamthilia itakayoanza kuruka inaitwa Picha Yangu. Ni mwalimu wangu mzuri sana. Yaani naweza kumwambia ni mwalimu wangu wa sanaa chekechea. Alinishika mkono tangu chekechea mpaka sasa. Kwa hiyo ni mwanangu, nampenda sana na tunaelewana sana. Kwa kweli namuombea kwa Mungu aendelee zaidi na zaidi, awafundishe na wengine wazee kama mimi.
Okay. Ukiwa nyumbani pale kuna movie za marehemu bado wewe unaziangalia?
Hapana.
Hata moja huna?
Nafikiri na kuharibika zilishaharibika. Kwa kweli bado huo uvumilivu huo sijawa nao.
Kuna wengine wanaziwekaga zile movie za marehemu kwenye mitandao kwa maana YouTube. Unalijua hili?
Nalijua, lakini kama unavyojua mimi movie za Kanumba sina mamlaka nazo. Bado ziko steps, ziko kwa Mtitu Game, kwa hiyo waweke wasiweke hainihusu.
Okay. Kwa hiyo kuna chochote unakipata kwa maana kwamba
Hapana, sipati chochote kwa vile mimi sio mmiliki, sina, yani si unajua wakati ule walikuwa wakikabidhi movie, wanakabidhi kila kitu. Kwa maana hiyo mamlaka ni hatimiliki unamwachia yule. Kwa hiyo mimi sina nachofaidi.
Hautamani labda kupata chochote kwa sababu ya kazi ambayo pia ameiacha, legacy ameiacha mwanao?
Naishukuru serikali ya awamu ya 4 ya marehemu Magufuli. Kwa kweli serikali ilisimama ikanisaidia, ikasema hata kama mlichukua hatimiliki lakini hawa watu mwaone. Kwa hiyo nililipwa kidogo. Nashukuru serikali yangu ilisimamia hili na nikalipwa.
Okay. Asante sana mamangu, na nikushukuru sana. Hongera kwa kuwa na afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia.
Asante sana. Ila Wasukuma unajua ndo walinizeesha.
Wasukuma. Umezeka vipi wewe bado unaonekana uko barabarani?
Wasukuma ndo wamenizeesha, walinichukua bado kijana, sasa mpaka saa hizi nimezeeka.
Ulikuwa mtoto mbichi.
Naitwa Hani.
Sasa hivi unaitwa bibi.
Bibi.
Asante sana. Tumepiga story mama yake na marehemu Steven Kanumba amefunguka vitu vingi sana. Mimi ni Roger Mastory, tupia comment yako kuhusiana na chochote kile ambacho pia tumezungumza naye. Mimi naitwa Roger Mastory, asante sana Danson TK behind the camera.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.